Moja kati ya usajili mpya wa Pamba Jiji Football Club uko hapa pia. Zabona Mayombya, hongera na karibu sana Mwanza.
Asante sana.
Bana Zabona Mayombya, cha kwanza nitaka kufahamu, uliposikia unahitajika na Pamba Jiji Football Club, nini cha kwanza kilikuja kichwani kwako?
Cha kwanza kilichokuja kichwani kwangu ni jinsi gani nitaisaidia timu yangu inayonihitaji kwa wakati huu. Yeah.
Na mara baada ya kufika Pamba Jiji Football Club, pengine Zabona Mayombya, nini hasa ambacho umekumbana nacho na leo kwenye training ya mazoezi ilikuwa vipi? Nataka kusikia kutoka kwako.
Yeah, mazoezi kwa sababu sasa hivi kidogo tulikuwa kwenye mapumziko, kidogo mazoezi yapo kwenye hai kidogo. Kwa hiyo lazima ni push ili kufikia target ya malengo yangu niliyojiwekea.
Utayari wa Zabona Mayombya kuhakikisha anafika kwenye malengo ambayo Pamba Jiji inahitaji kwenye raundi ya pili yapo vipi hasa kwenye kwako wewe binafsi kuhakikisha unafikia malengo ya club?
Yeah, yapo vizuri, ndio maana nahudhuria mazoezini kila siku. Yeah, nitapush kwa kadri ya uwezo wangu na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tutafikia.
Zabona Mayombya ni mchezaji mwenye uzoefu katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Pengine uzoefu wako ukiujumlisha na Pamba Jiji jinsi ambavyo haiko vizuri kwenye msimamo wa ligi kuu, ndio maana wakahitaji saini yako, sio? Kwa hiyo pengine neno lako moja la kuambia wana Mwanza kwamba tunaweza tukafanya kitu ndani ya Pamba Jiji.
Yeah, yani niwaombe tu mashabiki wa Pamba Jiji wasikate tamaa. Hii timu ni ya Mwanza na sisi wengine tumerudi nyumbani, ni wazao wa Mwanza, tutapambania timu yetu. Yeah.
Zabona Mayombya, nikikuuliza swali lako la mwisho, pengine ukitizama kwa sasa umefika, wewe ni mgeni, lakini pia wenzako pia kina Deus Kaseke, Habib Kiombo, wote mmekuja mkiwa wageni ndani ya kikosi cha Pamba Jiji Football Club. Pengine unaiona ladha ya ama chemistry, muunganiko tayari na baadhi ya wachezaji wako unaanza kukubali?
Yeah, lakini sio kwa sababu hatujapata muda mrefu, lakini kwa huu muda tutakao kuwepo kwa miezi miwili au mmoja, na imani itakaa vizuri.
Yuko pia hapa mchezaji usajili mpya wa Pamba Jiji Deus Kaseke. E bana, karibu cha kwanza jijini Mwanza Pamba Jiji.
Asante sana.
Pengine Deus Kaseke, nikikuuliza cha kwanza uliposikia tu ya kwamba unahitajika na Pamba Jiji Football Club, nini hasa kilikuja kichwani kwako?
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilikuja kucheza timu ambayo ina historia Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa proud kuja kucheza hapa.
Pengine Deus Kaseke, tayari mmefika kwenye mazoezi ya Pamba Jiji Football Club, lakini umecheza pia katika baadhi ya michezo ya raundi ya kwanza. Ukitizama hasa wewe kama mchezaji, una kazi kubwa kiasi gani ya kufanya kuhakikisha Pamba Jiji inarejea kwenye matokeo mazuri na ina maintain historia yake kama ilivyokuwa hapo awali?
Kwa ujumla ni kwamba tunahitajika tushikamane sisi kama timu kwa kila mtu mwenye nafasi yake kwenye timu. Sio kwenye uongozi, sio kwenye wachezaji, yani pamoja na mashabiki pia waendelee kutupa support. Tukishikamana naamini Pamba Jiji itakuwa vizuri zaidi. Lakini naamini tutafanya vizuri.
Unazungumziaje training ya mazoezi ambayo umefanya leo hapa katika kiwanja cha Nyamagana?
Mazoezi ni kawaida kufanya mazoezi sehemu hii. Sisi tumeshazoea kufanya. Kwa hiyo ni shangazi, mazoezi yalikuwa mazuri, tumemaliza, kila mtu yuko salama, tunamshukuru Mungu.
Deus Kaseke, neno moja kwa wana Mwanza ambalo wanataka kulisikia kutoka kwako kama usajili mpya, lakini mchezaji mwenye uzoefu mkubwa katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, kwamba Pamba Jiji itakaa kwenye nafasi nzuri hasa tunapoianza raundi ya pili.
Tunaamini tutafanya vizuri. Kwa hiyo tuendelee kutupa support tu. Tutakuwa vizuri, tutapambana kwa ajili ya timu. Mambo yote yatakaa sawa tu, ni hayo.
Moja kati ya magolikipa wa Pamba Jiji yuko hapa pia Ibrahim Isiaka. Bana, hongera kwa mazoezi ya siku ya leo. Programu ya mazoezi Ibrahim, unaizungumzia vipi?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kuweza kufika siku ya leo, pia kwa kuweza kufika mazoezini na kuweza kujoin na wenzangu. Mazoezi ni mazuri kwa sababu ndo mwanzo, na kama unavyotuona tayari tushafika kwa ajili ya kujiandaa na mwendelezo wa ligi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, mazoezi ni mazuri na mema.
Pamba Jiji huenda ina malengo makubwa sana katika raundi ya pili ya mzunguko kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Wewe kama katika nafasi yako ya mlinda mlango, umejipanga vipi kuhakikisha malengo haya ambayo Pamba Jiji wapo nayo yanafikiwa?
Unapoongelea Pamba Jiji wamejiandaa, it means kuwa mmoja wao ni mimi. Kwa hiyo kama Pamba Jiji wamejiandaa, mimi pia nimejiandaa kwa 90%. Na tusiseme kuwa raundi ya pili ndio tunajiandaa, ni tangu mwanzo, lakini huwa tunasema ni bahati mbaya katika mchezo. Kwa hiyo niseme kuwa tunarudi kivingine, tunakuja kufanya kazi na tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kutujalia, wana Mwanza waweze kufurahi na tuweze kufanya vizuri katika Mwendelezo huu wa raundi ya pili inaoanza.
Mazoezi pengine kwa ufupi tu umeyachukulia vipi wewe pamoja na magolikipa wenzako, kwa sababu nimeona mlikuwa na session yenu ya tofauti, mmeyazungumzia vipi mazoezi yenu ambayo mnafanya nyinyi hasa binafsi kama magolikipa kwa upande wenu?
Mimi nasema tunaendelea pale tulipoishia. Mwendelezo ni ule ule na ni mzuri kama tulivyoanza na ndivyo tunavyoendelea. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea vizuri zaidi na wote tupo tukiwa fit na hakuna hata mmoja ambaye nimemsikia yuko katika magonjwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Shukrani sana.
Asante pia.
Nimezungumza pia na Deus Kaseke, moja kati ya wachezaji ambao wenye uzoefu mkubwa na ligi kuu ya soka Tanzania bara. Amewahi kupita kwenye vilabu vikubwa katika nchi ya Tanzania. Zabona Mayombya pia nimezungumza naye, lakini wote wamezungumza jinsi ambacho kile wanakuja kukifanya katika klabu ya soka ya hapa jijini Mwanza. Lakini tayari Pamba Jiji Football Club wao tayari wameanza mazoezi yao siku ya hii leo na yamefanyika hapa katika viwanja vya Nyamagana hapa jijini Mwanza. Kutokea hapa katika viwanja vya Nyamagana jijini Mwanza, mimi ni Kusaga Ungura.